Wahudumu wa matatu katika mji wa Kabarnet leo walipata kibarua cha ziada, harakati za kuokoa maisha ya mama mjamzito alikuwa tayari kujifungua. Inasemekana kuwa mama huyo alifika katika hospitali hii akalazimika kuondoka kutafuta matibabu kwingineko baada ya wahudumu hao kudai kuwa mgomo katika hospitali hiyo bado unaendelea.
Wakati nilifika pale Kabarnet District Hospital, madaktari wakaniambia hawako kazi, unaweza tafuta usaidizi mahali pengine.
Kufika hospitali, hospitali imefungwa, hakuna namna. Akabidi kuja mpaka stage, kanipata, kaniambia huyo mama natakiwa asaidiwe. Sasa kusaidia, tukasema mahali pa kusaidiwa ni wapi? Akasema sasa ni Ravine ama Eldoret, na mama hana pesa.
Taswira ya wagonjwa kujihudumia wakiwa na matumaini ya wahudumu kurejea kazini ikionekana wazi. Lakini wauguzi Nyahururu walionekana kufuata mkondo mwingine na kuwapa afueni wagonjwa katika eneo hili, shughuli za hospitali hiyo zikionekana kuwa shwari, wagonjwa wakifurika hospitalini humo kupata matibabu. Hali sawia na hiyo ilionekana katika hospitali ya Nyeri, wahudumu wakichukua usukani wa kuwapa matibabu wagonjwa waliofika katika mahospitali, wagonjwa waliokuwa wamekosa matibabu kwa takriban majuma mawili wakifika kuhudumiwa.
We have our national leadership which made a decision, even though it's not a popular decision, and since it's legally binding, we felt that having the options before us, we have to go back to work.
Follow the law and they have promised to deal with our issues. That is according now to the return to work formula, and that is what we have done.
Katika kaunti ya Nairobi, wagonjwa waliweza kupata dawa na matibabu baada ya serikali ya kaunti kuweka kambi ya madaktari na wauguzi ili kuwahudumia wagonjwa wa kaunti hiyo kufuatia kufungwa kwa hospitali za umma za Mama Lucy na Mbagathi baada ya wahudumu kususia kazi.
Zaidi ya 8 doctors, kuna zaidi ya 15 nurses, kuna lab technicians, kuna pharmacists. So naregesha shukurani kubwa kwao, shukurani kwa mheshimiwa county rep wa hii area na shukurani kwa wananchi. Hii ni program ambayo ilianza Kibera last week, na nashukuru madaktari kwa sababu tutaendelea na hii program Nairobi County yote.
Huku hali hii ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo fulani humu nchini, wagonjwa wanaendelea kuumia kufuatia kukosa matibabu, huku wengine wakiwapoteza wapendwa wao wakati ambao labda wangepata msaada kutoka kwa madaktari na wauguzi waliokubali kurejea kazini siku tatu zilizopita. Hii ikiibua maswali chungu nzima kuhusu ni lini wauguzi kote nchini watarejea kazini na kuwahudumia wagonjwa ipasavyo kama walivyokubaliana na serikali. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.